Umekuwa ukilisikia neno First Lady au kwa Kiswahili bwana ni mwanamke wa kwanza. Huyu ni mwanamke ambaye watu walikuwa wanamfahamu hasa katika tafsiri ya kawaida ni mtu ambaye anakuwa na majukumu katika ngazi fulani. Zamani ilikuwa ni mwanamke ambaye anafanya kazi kwa bidii, mwanamke ambaye ana akili, ni mwanamke ambaye pia ana nafasi katika familia na ni mtu ambaye anawajibika vizuri. Lakini sasa neno hili limekuwa likitumika hasa kwa wake wa viongozi. Na leo sisi tutamzungumzia Eleanor Roosevelt. Huyu ndio mwanamke wa kwanza wa dunia, hapa anamaanisha First Lady wa dunia. Tunatambua jukumu lake kama mke wa rais na jinsi lilivyo kwa leo kwa sababu ya yeye. Na mwanamke huyu ni mwenye huruma na mwerevu na mwenye roho ya kiharakati, lakini pia hakutosheka na kuburudisha tu wengine na kumhudumia mumewe nyumbani, lakini pia alikuwa mtumishi wa umma ambaye alidhamiria kushiriki sauti yake na ulimwengu ili kuyatenda yaliyo mema, na hapo ndipo akapata title ya kuwa mwanamke wa kwanza au First Lady wa dunia. Akiwa na umri wa miaka 5, Eleanor Roosevelt anakumbuka kujitolea, na wakati mwingine yeye na baba yake akiwahudumia chakula cha jioni cha shukrani au kuvaa miti ya Krismasi katika hospitali ya baada ya kuhitimu na bibi yake. Karibu mwaka 1903 baada ya Eleanor kurudi kutoka chuo cha wasichana cha Ainsworth huko London, alikuwa mpelelezi wa kujitolea wa The Consumers League, wakala wa mageuzi unaochunguza hali mbaya za wafanyakazi. Alitembelea nyumba za kupanga na kutangaza hali ya hatari na zisizo safi za wafanyakazi katika jiji la New York. Miaka michache tu baadaye, mnamo mwaka 1905 aliolewa na binamu yake wa mbali Franklin Delano Roosevelt, na alikazia fikra maisha ya familia yake akiwalea watoto wake kwa msaada mwingi kutoka kwa mama mkwe wake aliyehusika sana. Mnamo mwaka 1917 Amerika ilipoingia vita vya kwanza vya kidunia, wanawake wote kutokea kule Marekani nazungumzia, waliona mabadiliko katika maisha yao ya kila siku kutoka kwa Eleanor Roosevelt, na hii ilimaanisha kuwa aliweza kurudi kufanya kazi ya kujitolea kwa mara ya kwanza tangu alipokuwa ameolewa. Alijitolea na shirika la Msalaba Mwekundu na kuwatembelea wanajeshi wa majini waliojeruhiwa mara kwa mara katika kipindi hicho cha vita ya kwanza ya dunia. Hata pia polio ilipomlemaza mume wake, na maanisha huyu binamu yake ambaye alikuwa ni bwana Franklin, mwaka 1921, Roosevelt alipata uhuru zaidi. Alianza kujishughulisha wakati mumewe akiendelea na mapumziko ya kisiasa ya miaka 7. Aliongoza mashirika kama vile Ligi ya Wapiga Kura Wanawake, Ligi ya Umoja wa Wafanyakazi wa Wanawake, lakini pia klabu ya jiji la wanawake na kitengo cha wanawake cha kamati ya kidemokrasia ya jimbo la New York. Lakini pia wakati huu alikuwa akiandika na kutoa mihadhara na kujihusisha na utangazaji wa redio. Mnamo mwaka 1933 alikuwa First Lady wa kwanza wa Marekani na aliogopa mabadiliko ambayo angeyaleta maishani mwake. Hakujali sana urasmi wa maisha ya kisiasa huko Washington DC, na mara moja alianza kuwasaidia wale ambao walikuwa wameathiriwa na unyong'ovu. Alifanya mikutano ya waandishi wa habari kwa wanahabari wanawake pekee, na ilikuwa ni kuhakikisha anawasaidia, na hii ikiwa wachapishaji wakubwa walitangaza kuangazia habari zake kutoka ikulu ya Marekani. Wote walihitaji kuajiri wanawake katika mashirika yao kutokana na zile harakati ambazo alikuwa akizifanya Eleanor, na kusababisha wanawake pia kuanza kupata nafasi katika baadhi ya makampuni. Alikuwa ni mwanaharakati wa haki za kiraia na alitetea usawa katika programu za mpango mpya. Mnamo mwaka 1935 alianza pia kuandika safu za magazeti kama Siku Yangu, ambayo ilitumika kama jukwaa kwake kujadili masuala ya siasa na kijamii katika maisha yake yote hadi kufikia mwaka 1962. Mwaka mmoja baada ya kifo cha mumewe mnamo mwaka 1945, Eleanor Roosevelt alikuwa mjumbe wa Umoja wa Mataifa. Alifanya kazi muhimu katika kutunga azimio la kimataifa la haki za kibinadamu na kuidhinishwa na Baraza Kuu mwaka wa 1948. Tunasimama leo kwenye kizingiti cha tukio kubwa katika maisha ya Umoja wa Mataifa na katika maisha ya wanadamu.
Haya ni maneno ambayo nanukuu kutoka kwa Roosevelt ambayo aliwahi kuyazungumza mwaka huo 1948 katika ule mkutano wa Azimio la Kimataifa la Haki za Binadamu. Tamko hili linaweza kuwa Magna Carta ya kimataifa kwa watu wote kila mahali. Sasa baada ya hapo hakuwa tena mwanamke wa kwanza au First Lady wa Marekani. Aliitwa First Lady wa dunia na Rais Truman. Eleanor Roosevelt alifafanua upya maana ya kuwa mwanamke kiongozi na kuendelea kujitolea kwake kwa juhudi za kibinadamu katika maisha yake yote. Na Eleanor katika harakati zake amesaidia sana kampeni za kuhakikisha wanawake wanapata nafasi za uongozi, wanaaminika kwamba wanaweza kufanya majukumu mbalimbali kama vile ambavyo wanaume wamekuwa wakifanya. Na huyu ndio First Lady wa dunia, Roosevelt Eleanor, kutokea pale nchini Marekani.